Wana sababu ya kujivunia kufikishiwa huduma hii, lakini kuna kazi ambayo ipo mbele yao. Hivyo naomba tuwaombe waitunze miundombinu hii ili iweze kudumu kwa muda mrefu kutokana na mtandao mkubwa wa umeme kueneza maeneo yote ya Zanzibar. Hapa labda niseme tu kwa sababu tumekuwa tuna changamoto, serikali inapoleta maendeleo kuna baadhi ya wananchi wao huturejesha nyuma. Kwa mfano kama hii miundombinu ya umeme, kuna wengine huwa wanaikata kwa faida yao wenyewe, lakini kwa kweli unakuwa huikomoi serikali, unajikomoa wewe mwenyewe, kwa sababu ukikata pale ina maana wewe pia ni mnufaika wa pale, lakini pia pengine mwanao, mjukuu wako, mkeo, hata binadamu mwenzio pia anakuwa anafaidika. Lakini pia niwaombe tu wananchi, endapo atatokezea mtu huduma hii akaifanyia vituko, akaifanyia vurugu, kwa hivyo tutoe taarifa maeneo husika ili hatua za kisheria zichukuliwe, kwa sababu tukiwacha tutakuja kuona shida baadaye. Na tumeona kuna baadhi ya maeneo, tutoe mfano eneo la barabara ya Amani na Mtoni Kidatu, ile barabara imetiwa taa za barabarani. Serikali imetumia pesa nyingi mno kutia taa za barabarani. Imetokezea wananchi, yani hata siwaiti wananchi, niseme tu labda majambazi wamekwenda kutoa nyaya za umeme. Sasa hivi taa zote zile haziwaki. Ina maana serikali imeharibu pesa nyingi mno, lakini baadaye kuna watu wanafanya mambo hayo ambayo si mazuri, wanaitia hasara serikali. Na sasa hivi sio kama serikali imepata hasara, lakini sasa barabara ile ukipita sasa hivi iko kiza kabisa. Inawezekana watu wakaibiwa, inawezekana watu wakauliwa, inawezekana watu wakafanywa mambo tofauti. Kwa hivyo mimi niwahusie sana wananchi wa Ukweta kuitunza hii miundombinu. Pesa nyingi sana jamani, milioni 200 na kidogo, si pesa kidogo. Kuna mambo mengi ya kufanya, sio hapa tu, lakini serikali imeona umuhimu wa kuleta umeme sehemu huku za Ukweta kwa ajili ya kuleta faida ya kilimo na mengineyo. Kwa hivyo niwaombe sana wananchi na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na kuomba sana tuwe karibu katika kuidhibiti, yani kuitunza na kuilinda miundombinu hii ili iweze kuwanufaisha wananchi ambao tuko sasa hivi, lakini pia na kizazi ambacho kitakuja, kwa sababu sio kama tutatumia sisi tu, lakini baadaye watakuja wengine, sisi tutakuwepo, tutaondoka, watakuja wengine wataondoka, lakini wote bado wanataka kutumia huduma ya umeme.
Tunakuja na mradi, tunakuja na miradi miwili Mheshimiwa. Mradi wa kwanza ni kurekebisha miundombinu yetu, ambapo hatua kubwa tushafikia, tuko kwenye hatua ya ununuzi wa vifaa. Tushaingia mikataba na kampuni moja kutoka Marekani, washafanya mambo mengi ya msingi, na sasa hivi ununuzi wa vifaa vya kuweza kuvifunga kwenye laini yetu ya 132 pale Mtoni, lakini pili tutafunga na vifaa kwenye laini zetu za 33 kV katika maeneo mbalimbali kwa mujibu wa mahitaji. Maana yake tukishakumaliza kuweka hizi power capacitor ni kwamba visima vitaanza kuendeshwa kuwa na umeme wa kutosha, lakini majumbani na mahotelini watakuwa na umeme wa kutosha. Tukimaliza hatua hiyo, tunakuja sasa na suluhisho la kudumu. Tunajenga laini kubwa ya umeme mkuu wa mkondo wa juu wa 132 kV, ile inayotoka Dar es Salaam ikienda zake Mtoni pale Welezo pale katikati pale tunapaiba kidogo, tunapounganisha, tunakuja na laini ambayo urefu wake ni karibu kilomita 99.9 na inakuja kuishia Makunduchi. Kwa hiyo ukanda wa Makunduchi na mkoa wa Kusini kwa jumla, tutegemee neema huko tunakokwenda. Tutapata na ajira nyingi sana katika kazi hii. Tunaweka kituo kidogo tunaita substation ya kupozea umeme kama unachokiona cha Mtoni hapa Makunduchi, na lengo kubwa kutoa umeme wa kutosha kwa mkoa wa Kusini wote, utakuwa na umeme wa uhakika. Tunaweka kituo kikubwa cha kupozea umeme Na kwa maana hiyo sasa nyinyi hamtakuwa mnapata umeme tena kutoka Mtoni, mtapata umeme kutoka Makunduchi. Dogo hilo. Lazima tukubaliane. Leo tunapata umeme kutoka Mtoni, kesho kutwa tutapata umeme kutoka Makunduchi hapa hapa. Na hatuishii hivyo tu, tunaweka pia, si Kiswahili chake kipi, tunaweka panel za umeme wa jua Makunduchi. Sasa Makunduchi mtengeuza jina, si itaitwaje baadaye, maanake haitakuwa Makunduchi ile ya kawaida, ni karibu na mjini. Tutazalisha umeme wa megawati 18 hapa hapa Makunduchi kwa kupitia jua, na hizo zitaingia kwenye gridi ya taifa. Tumechagua Makunduchi kwa sababu ya hali ya hewa Makunduchi, lakini pili na urafiki na upenzi wa watu Makunduchi. Tukumbuke tunaenda na tupo kwenye uchumi wa bluu. Uchumi wa bluu hauwezi kuimarika Zanzibar bila uwepo wa umeme wa uhakika, na umeme ndiyo kichocheo peke yake cha maendeleo ya nchi. Tutoe huduma iliyokuwa ya uhakika, lakini iwe endelevu kwa wananchi wote. Kwa hiyo tunachokifanya hapa ni kuhakikisha kwamba wananchi wote wa Zanzibar wanapata umeme mzuri, na sisi tutaendelea kufanya kazi usiku na mchana, na timu yetu ya ZECO iko vizuri. Lakini pili, tatizo la maji, mkuu wa wilaya tumelisikia, sio pahala pake hapa, lakini nong'one tu, tunakuja na mradi mkubwa kusini Unguja wa maji.